Sana pale. Umeona bwana? Basi mimi nikawa nimecheza pale sasa mwanangu niko hoi, si unajua zile niko hoi tikatika mwanangu hapo madawa nimeshakosa, afu namsikilizia dogo Silva alete sasa.
Ndio. Methadone.
Alete ile mesadoni. Kweli wale pale madogo janja nikawa nimewauliza pale bwana, mazingira haya mimi nitayapataje? Ah, kaniambia basi wewe kama una hela basi sisi tutaenda tutakuchukulia. Mimi nikawa nimeambia basi poa, oya. Hapa kuna kitu kinachotakiwa hapa sasa kwanza ni trust, unajua zile na tuaminiane, uaminifu.
Ni imani.
Mimi nakuga hela yangu, kuna mtu yuko pale namba yake hii hivyo, kifika atapiga mzigo wangu hiyo. Kwa hiyo nikawa nimempa simu yangu afu nikawa nimempa na namba ya simu wawasiliane, akifika boda kule ni aweze kumkabidhi mzigo nini.
Kwa mzigo. Ndio.
Basi wale madogo janja wakawa wameenda kule na nini, wakawa wanawasiliana na dogo yule, wamewasiliana na nini kweli, wakakabidhiana ile mesadoni, ikawa imekuja pale, imekuja nao wale watoto nini, da kufika nao pale kwanza nikachukua kifuniko cha kwanza tap mzee, nikapiga, si unajua zile, nikachukua tena kifuniko cha pili nikapiga, nikachukua kifuniko cha tatu tena nikapiga, ndio kidogo safari kwanza, yani ndio unapata angalau, lakini sio poa, yani sio kitu cha kuhadisia mzee baba, hali ambayo niliokuwepo nayo, yani hatari noma, si unajua zile.
Ndio. Unapata angalau. Ndio.
Pale sasa ndio huku sasa mwanangu Uche tambua yeye sasa kashaanza kula mitolijo, si unajua zile kashindwa kukaza, lakini mimi nilikuwa nishachukua mimi nisha bwana, kama nitafia ndani baridi, kama vipi poa, afu hela ninayo, unajua zile.
Ndio. Sheka nia.
Kwa hiyo nikawa nishachukulia ile hali bwana, potelea mbali, yakiniua poa, potelea mbali, lakini nikasema kabisa mimi hapa sivuti. Sasa mwanangu Uche akawa sahihi, asubuhi anatoka zake anaenda maskani, anatoa kitu nini, anagonga. Sema sasa respect, akawa na respect, aniletei wala anishawishi kwamba njoo urudi huko, ila mwenyewe anajua kwamba bwana ukijisikia vibaya sana rudi kama vipi.
Utumie.
Umeona? Ukiona hali imezidi sana rudi. Kumbe ajui mimi pale nishatafuta njia mbadala nyingine ya kuweza kupata ile mesadoni kupitia mdogo wangu yule Silva, kaniagizia katuletea lita 2. Basi kabidi nije tambua sasa vile vifuniko vitatu nilivyovimeza, ndio nimekaa kadri muda unavyozidi kukaa ile dawa nayo inapanda, inaanza kufanya kazi.
Fanya kazi.
Nikaja pale mwanangu nikazima light ikawa off. Unajua imepanda lisali moja, la pili light ikawa off pale mwanangu, nikazima, nikaja kuamka saa 9 usiku. Yaani nilizima pale pale kiasi kwamba hata kama ndo ningekuwa labda na drive nilikuwa naenda kuja kupata ajali, au kama ndo ningekuwa nipo kwenye mazingira labda yoyote, yani nilikuwa sio poa.
Lazima.
Mesadoni ni mbaya na ni nzuri pia, na ni yani kila kitu kina madhara wewe, yani na kina athari zake na faida yake na raha zake.
Faida yake.
Basi sasa mimi nilipokula kile kifuniko cha kwanza, mimi nikawa nachukulia kutokana na nimekaa muda mrefu sana afu sijaipata ile, nikawa na ngoja niwahi kupona haraka, si unajua zile kumbe nimekunywa vile nikawa nimejioverdose.
Overdose.
Nimenisoma vizuri, nikawa nimejioverdose.
Ndio.
Bahati nzuri Mavumba nikawapo gari, nikawa nipo, yani niko kwangu, mazingira ya kwangu, na garagara tu uani pale, nikajikuta nimezima pale pale. Si unajua zile nimezima pale pale mwanangu, light off, mwanangu Uche kaja, kila akinishika wapi?
Kila tikisika.
Oh, mapigo ya moyo, light off, unajua kila light off. Sasa akawa na wasiwasi. Akawa kakaa yeye Uche na Kenny wao wakawa wamezunguka, hawajui wafanye nini. Mimi light off, oh, mapigo ya moyo yamekata, kila kitu kimekata. Hawajui watanipeleka wapi inakuwaje. Kwa Sauti akawa anabaki ananiangalia, anasikilizia tu hapo. Alikuwa kasema ikipita siku ya kwanza sijaamka, ikipita siku ya pili sijaamka, ya tatu ikabidi afanye maamuzi, ampigie simu mdogo wangu, na mdogo wangu mmoja anaitwa Msauzi da Black, yule yupo zake Jobegi, kipindi hicho alikuwa Jozi yule dogo. Ampigie simu yule dogo, amwambie bwana da blaza, hapa mazingira 1 2 3, sijui unanielewa hivyo. Sasa akawa wamekaa wamenisikilizia wao saa 9 usiku.
Unastuka.
Tena nakuja kushtuka, nastuka, naanza kufumbua macho. Afu mimi mwenyewe najihisi kama nipo ulimwengu mwingine, yani naona kabisa hapa nilikuwepo wapi.
Uelewi memory ilikata.
Afu namuuliza yeye, memory ilikata. Namuuliza wewe, kwani hapa ilitokea nini? Kwani ilikuwaje? Akaniuliza Uche, akaniuliza kwani hiyo mesadoni aliyokuletea Silva ulikunywa vingapi?
Nikamwambia mimi nimevigonga vifuniko vitatu. Sasa vifuniko vitatu nilivyovigonga wewe, nikawa nimezidisha kama vile nimekunywa 300. Sasa kutoka kwenye dozi yangu mimi 150 au 100, afu ninywe 300, uone kama nime overdose 200 nzima extra.
Lazima uzime.
Kwa pale nikawa nimeji overdose, nimekunywa 300, ndio maana ikakata, ikawa nimenilaitisha off, si unajua zile. Sasa pale ningesema ndo nitie mitungi, ndio ilikuwa waleti. Sababu mapigo ya moyo methadone inakuwa vipi? Yani mapigo ya moyo yanakuwa yanakwenda yanazima ile bap, yani fasta kama vile mshumaa. Ukisema uchanganye pombe na hiyo methadone na nini. Sasa kitu kile ambacho kilichonisaidia kwamba mimi pombe sinywi. Mimi pombe sinywi, ni bangi tu sometime, nakuwa navuta zangu bangi, na pia napofili uchovu na nini ndio nakuwa navuta zangu bangi. Basi nikawa najihisi niko ulimwengu mwingine, nikamwambia bibi, sasa kwanza mimi hapa nishapata hii dawa. Hii dawa inabidi niende twende nayo kwa umakini vizuri, kutokana na vipi huku haipo, na hata serikali yenyewe hapa tulipo ikijua si wenyewe tunatumia hii kitu ni issue vile vile.
Ndio.
Oa, huwezi amini ile methadone tulikuwa tunaishi nayo kama madawa ya kulevya.
Nailinda muda wote.
Tunaichunga alafu pia tunaipigilia, nikawa nimeichimbia nje uani pale tulipokuwa tunakaa, maana tulipokelewa tu pale, kwa sababu sisi tumeingia pale Botswana tumepokelewa tu na kuna dada mmoja alitokea kutubilivu tu, hawa wageni na nini, ngoja niwape hifadhi, wao watakaa wiki mbili tatu, afu then wataondoka. Kwa hiyo sisi tukawa tumepewa hifadhi ya mama mmoja pale, kawa katupa banda la uani, tukawa tumekaa. Lakini yule bi mkubwa akatuchukulia sisi kama watoto wake, ila hajui kama hawa ni waraibu. Kama ni hawa ni waraibu walikuwa wateja, si unajua zile walikuwa waraibu wa madawa ya kulevya, alikuwa hajui.
Wa madawa.
Basi sasa mimi nikawa nipa mazingira yale pale yale, sikutoa na sikuwa nataka yule bi mkubwa aje ajue kabisa kwamba sisi tulikuwa wateja au tulikuwa tunatumia. Sema sasa mwanangu Uche akawa anatoka asubuhi sometime, poa, fanya mpango bwana nikapone. Mimi naizama kwenye waleti, mimi ndio nilikuwa nakaa na hela, si unajua zile mimi ndio kila kitu. Nazama waleti bwana, hela matumizi bwana, bwana tuende tukabanki, yani hivyo, si unajua mimi nasema waleti natoa, si unajua zile. Kwani mimi ndo nikawa ndo kila kitu nini mwanangu lazima aniambie.
Kipindi ndio ilikuwa hela alotuma ilibidi umudu.
Ile aliyotuma bibi katuma dola 3,000 pale, mimi nikawa naishi nayo, si unajua zile. Basi sasa mazingira yale pale yale, bi mkubwa siku moja akawa anauliza, kwani ulichukua unasumbuliwa na nini kutokana na ile hali ambayo niliyofika nayo pale? Siwezi siwaambii kitu ambacho kinanisumbua. Wao wanaona sio kweli, hatuwezi kukaa na mtu afu mgonjwa wakati hospitali zipo.
Afu hatujui.
Wewe unachosumbuliwa, unasumbuliwa na una matatizo gani?
Kama unashindwa kutuambia twende hospitali.
Bi mkubwa ana force nimwambie ili twende hospitali anisaidie. Mimi ninajua mwenyewe ninachoumwa nini, kwa sababu si ninajua mwenyewe hapo bwana, yani uchawi tu ikipatikana methadone ndio mpango mzima. Kwa sababu mkubwa akawa ana mashaka na wasiwasi. Mwanangu, niambie ukweli, una matatizo gani? Au huko ulipotoka ndo kikacha zenu au nini, au mazingira labda umbadilisha upepo na nini? Nikamwambia bibi mkubwa, yani acha, kuna vitu fulani tu, yani to be honest, inabidi tu nikwambie ukweli kutokana mimi umenichukulia kama mwanao na nini, afu umetupokea hapa. Sasa haina budi, ngoja tu nikwambie tu hali halisi jinsi ilivyo. Bi mkubwa, bwana, mimi nilikuwa ni mraibu kabidi ni mchane wa madawa ya kulevya.
Madawa
Umeona bi mkubwa, mimi nilikuwa mraibu wa madawa ya kulevya. Sasa kumbe bi mkubwa na yeye pale pale tunapoishi, mwanae naye alikuwa mteja, na sababu ya kumfukuza pale alikuwa anapiga piga vitu vya nyumbani. Unajua, mara kachukua hichi kaenda kauza, mara hichi kaenda kauza, mwisho wa siku akawa yule janki yuko zake mjini, anaishi zake mara, yani anaishi zake nje tu, anaishi machafuchafu town huko, anapolala hajulikani, anajua Mungu, kawa ndio iko hivyo.
mjini.
Sasa nilivyomwambia vile, akaniuliza tena, mwambie kwa sasa hivi bado unavuta? Mimi nikamwambia kwa sasa hivi sivuti, na umeona ile hali ambayo niliyokuja nayo, nilikuwa niko tikatika kutokana na hivi, nimetoka kuacha muda si mrefu, nilikuwa natumia dawa, kwa hiyo dawa ile niliikosa, ndio nikawa kwenye ile hali ile. Ndio maana kila ukiniuliza unasumbuliwa na nini, Sitaki kukwambia kutokana najijua ninachosumbuliwa ni kitu gani. Ndio maana niliacha tu mwenyewe nipate tabu, lakini ili mradi najua hii tabu ndio tiba.
Mm. Unajua
Sijui umesema vizuri, najua hii tabu ndio tiba basi. Poa poa mwanangu, usirudie tena. Bi mkubwa yule akawa, kama kweli mwanangu umeacha basi acha kweli, kama kweli mwanangu umeacha basi acha kweli.
umeacha
Yule bi mkubwa akawa ananisihi kama mwanaye. Mimi mwenyewe mwanangu na mwanangu wa kwanza kabisa wa kumzaa hapa ninavyokwambia, sijui yupo wapi, sijui hivi, yani sijui yani bi mkubwa anaongea kwa ghadhabu huku analia.
unafanya nini?
Mazingira haya hayo mazingira yenu hayo. Kwa chonde chonde mwanangu, nakuomba chonde chonde usiarudie tena. Ndio maana nimekupa hilo geto hapo uishi na mwenzio, lakini hilo ndio lilikuwa geto la mwenzako huyo, naye pia alikuwa na changamoto kama hizo. Nikamwambia mama, mimi mwenyewe najitambua na pia na wazazi kama wewe, na hapa wenyewe tunavyozungumza ni mwenyewe sijui wazazi wangu kama wamekula, kama sijui imekuwa, yani sielewi lolote, yote kutokana na mazingira na maisha niliyoyachagua.
Ndio,
This part of life nilolichagua, so mi siwezi kuliafford na sijalikubali, lakini kutokana na ujana, umeona, ujana na starehe na kutokana na kushika hela umri nikiwa mdogo, yani ndio imepelekea mpaka mimi kuingia kwenye vishawishi kama hivi. Sio nimesoma vizuri?
ndio,
Basi kwa bi mkubwa yule pale akanisihi sana, akaambia cha kufanya mwanangu sasa hivi maliza dawa hiyo, kunywa dawa kwa wakati, maliza dawa and then muombe sana Mwenyezi Mungu utoke huko tena, ikibidi fanya mpango uende nyumbani ukawasalimie wazazi.
urudi Tanzania.
Mimi nikaanza kulikava tena pale mdogo mdogo. Sasa nikaenda pharmacy nikachukua bomba langu, bomba lile la sindano lile, nikawa na balance mwenyewe na maintain, kwa sababu siku ya kwanza nimeji overdose, nikawa nimekunywa 300 bila mimi kujijua, ikani overdose.
Mm.
Sasa siku ya pili yake nikawa nimevuta 100, nikawa sikuielewa, yani ikawa bado tena ile hali inaendelea, hali ya unyong'onyo na miayo na nini, ikawa bado still ipo.
Ipo.
Nikaona hapa nini tatizo? Siku ya pili yake nikaongeza tena kiwango kidogo, nikaongeza 20, mpaka nikajikuta nimekaa nimetulia, nimekaa kwenye level, nikajikuta nakunywa 210. Kutokana na muda mrefu nilikaa sijainywa ile kosa, nikawa nimeanza na 210. Sasa nikawa nimeanza na 210, huku nampigia mwanangu Silva, namwambia bwana, nenda pharmacy kamwambie daktari end of this, yani mwisho wa kuitumia hii unakuwa ni upi? Daktari Silva kwa yeye anakwenda kama yeye ndo mgonjwa pale, afu yeye anakwenda anainunua kama yeye ndo mgonjwa, afu yeye Silva ananitumia mimi huku.
Mm. Details zote.
Basi kwa Silva vile akamwambia bwana, mazingira yako hivi, afu unakunywa baada ya wiki ya kwanza ya pili ya ngapi, afu unacheki tena damu na nini, ikawa iko hivyo. Kwa sasa mimi nikawa nakunywa ile huku ninachukua detail kutoka kwa mwanangu Silva za kutoka kule hospitali na vipimo, nikawa mimi mwenyewe nachukua vipimo mwenyewe najipima, kwa sababu mwenyewe pia naelewa na experience, nimesoma science naelewa. Nikawa nanunua vipimo tu mwenyewe, napima mwenyewe, naangalia damu yangu mwenyewe naiangalia, napima. Kuna vipimo South Africa, kuna vipimo kama hivi vya malaria, vya ukimwi, yani vipo vinauzwa kwenye mafamasi. Yaani unaweza hata malaria hata ukimwi ukajipima mwenyewe nyumbani.
Ndio.